Sasa baada ya mpira kurudishwa kwa kipa, yani Rayvanny kurudi nyumbani, unaambiwaga nyumbani kumenoga. Sasa hivi imekuwa ni mitambo tu ya hapa na pale, yani kila mtu anaonyesha ni kwa namna gani bado yeye yuko strong, japokuwa penzi limetetereka kwa ndugu yetu upande wa pili Paula. Yani kilichomkuta Rayvanny kipindi kile ambacho Rayvanny yuko na Paula, sasa hivi nadhani ndo kimegeuka sasa. Yani hivyo tu wanasemaga leo kwangu kesho kwako, afu ndo vile ukiona za mwenzako zinanyolewa, wewe jitahidi tu kutia maji, cause kiwembe kinaweza kikasogea kwako muda wowote. Kwa hiyo kikute kama zimeloa fulani hivyo. Vipi mtazamaji? Sasa hivi Paula ndo anapewa pole and amekuwa akijionyesha onyesha tu mara nyingi kwamba yeye yuko na maisha ya furaha. Kumekuwa na video clip nyingi kiukweli zinatembea wiki hii kutoka kwa Paula mwenyewe, kwa sababu nafikiri amegundua akikaa kimya hata dakika mbili hivi wakurungu wanasema dada pole nyingi zinakuwa nyingi na nini. Kwa hiyo imebidi kama ajitahidi hivi kuonyesha kwamba maisha yanaendelea, yani mi kwa mbali na Vanny Boy is nothing, mi na maisha yangu jamani, au vipi? And sawa, wakati naendelea kukufahamisha haya, fahamu pia wewe unaweza kuchangia kwako na ukazungumza na Gossip Unlocked sasa hivi, kutia maoni yako pia kwa sehemu ni moja hapo down click, twende sawa, sehemu ya makomenti, sehemu ya maoni yako, hivyo makomenti mengi au vipi? Lakini pia make sure that umesubscribe TV yako pendo, lakini pia ume turn on notification kengele, hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata kwetu mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni GOSSIP. And sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinafanya raia wana smile ni Paula pamoja na Fayma vile wanaishi. Hasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye siku kadhaa ambazo zimepita ambazo ulimuona Paula akiwa Zanzibar and alikuwa akihave fun sana. Ile taarifa tufahamu kwamba bidada ni kama alikuwa na refresh mind kwa sababu tayari yeye na Vanny Boy walikuwa wamepigana chini hivi. Wako watu wanasema Vanny Boy ndio mwanaume ambaye alikuwa anasimamia michongo ya ada kule ambako Paula alikuwa anasoma na vitu vingine kibao. Hasa kama ametemana, unadhani ni nani ambaye atasimamia hii michongo? Hapana, si kweli, kwa sababu Kajala pia yuko vizuri sana. Haina ukweli hiyo ndugu yangu. Shule itaendelea. Tuna sababu ya Paula kuwepo hapa TZA mpaka sasa hivi kutokurudi shule ni kwa sababu ya mambo za COVID tu ambazo zimekuwa zikiendelea huko ambapo yeye alikuwa anajipigia kitabu chake. Sasa hiyo ndio imepelekea yeye kuwepo mpaka sasa hivi Tanzania, lakini si mambo za ada wala nini. Mapenzi yapo tu. Hasa Fayma sasa hivi anatamba tu. Akiposti kiji video clip kidogo ambacho kinamuonyesha ana smile, Paula pia anadondoshia cha kwake ambacho kinamuonyesha yeye pia anatabasamu. Hizi filamu zitafika sehemu ziwe na mwisho hizi. And mimi najua pia kwamba mapenzi, maumivu ya mapenzi waga tunajifichaga kidogo tu, lakini kama ipo sitajua tu. Paula wewe tufiche, lakini kama hauna furaha na maisha yako ya sasa hivi, sisi tutajua. Yani tusikudanganye dada, sisi tutajua tu. Kwa sababu ni kama umekuwa unatuigizia hivi. Nimeamua tu niungane na baadhi ya wadau wanasema Paula anajitahidi sana kukaza moyo, lakini hali ni mbaya. Kozi, yani hivyo bana. Sasa nimekumbuka kitu pia. Kuna hizi nyimbo ambazo Vanny Boy amekuwa akizifanya na wanawake ambao anadate nao, and ndo hawa amekuwa lazima akosane nao. Sasa kuna jamaa alisema wakati Vanny Boy amefanya hii nyimbo ya mwisho na ambayo alikuwa yuko ndani yake kwenye video yuko na Paula, alimkumbusha kwamba Rayvanny ashaifanya pia nyimbo ambayo ndani yake alikuwepo Fayma. Unakumbuka ni kitu gani ambacho kilitokea? Ile haimaanishagi kwamba jamaa anakupenda sana, lakini sijui tu sasa hivi nafikiri ile ni nyimbo ambayo dada anaiangalia alafu anasema la, huyu mwanaume. Though pia tufahamu mpaka sasa hivi chanzo cha wao kubwagana ni nini na kwa nini Rayvanny amerudisha majeshi kwa Fayma. Hii pia tumekuwa tunajiuliza sana, na nafikiri kama Gossip and Locals tuko hapo kukufahamisha haya yote ambayo unatakiwa kuyafahamu. Basi weka karibu, tunatinga nambari moja yako hapa tuhakikishe tunafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kwa nini wao waliweza kuachana. Lakini sasa hivi kilichobaki ni battles tu. Kila mtu anaonyesha kwamba mi sina time kabisa and I'm happy right now. Tizama vile na tabasamu. So Paula amekuwa anatuonyesha hivyo. Nafikiri kwa wale watu ambao tulikuwa tuna wasiwasi na dada kwamba Asije akachukua maamuzi mabaya na akakonda sana time hii. Ametuonyesha, anazidi kututia moyo kwamba hajali. Lakini Fayma pia sasa hivi ndo kwanza ananenepa mtoto, na juzi kati alikuwa kwenye mgahawa wao pale unaitwa Havana ambao unamilikiwa na Rayvanny, na anapewa vyeni vingi tu kutoka kwa braza kaka. Asante sana kwa kuitizama Gossip Unlock. I will be back here soon. Inaitwa Samba.